Kitabu cha nabii Ezekieli. Ezekieli alikuwa kuhani aliyeishi Yerusalemu wakati wa shambulio la kwanza la Babeli dhidi ya mji huo. Majeshi ya Babeli yaliusaza mji huo, lakini yalibeba wimbi la kwanza la wafungwa wa Israeli na kuwapeleka uhamishoni, na Ezekieli alikuwa miongoni mwao. Kwa hivyo kitabu hiki kinaanza miaka 5 baada ya hayo yote, na Ezekieli ameketi kando ya mfereji wa kumwagilia maji karibu na kambi ya wakimbizi wa Israeli, na amefikisha umri wa miaka 30, mwaka ambao angetawazwa kama kuhani katika mji wa Yerusalemu. Kisha ghafla Ezekieli anapata maono. Anaona wingu la dhoruba likija, na kisha ndani ya wingu hilo kuna viumbe wanne wa ajabu walionyoosha mabawa yao yanayogusana, na kila mmoja wa viumbe hao alikuwa na nyuso nne. Kisha aliona magurudumu manne, moja kando ya kila kiumbe. Kisha akaona kwamba mabawa ya viumbe hao yalikuwa kama mihimili iliyoshikilia jukwaa lenye kumeremeta, na kwenye jukwaa hilo kulikuwa na kiti cha enzi. Na kiumbe kama mwanadamu alikuwa ameketi kwenye kiti hicho cha enzi, na alikuwa anang'aa na amefunikwa na moto. Kisha ghafla Ezekieli anatambua kile anachokiona. Anakiita muonekano wa mfano wa utukufu wa Bwana. Alikuwa ni Mungu akiendesha gari lake la kifalme lenye kiti chake cha enzi. Sasa, neno utukufu katika lugha ya Kiebrania ni kavod. Linamaanisha nzito au muhimu. Waandishi wa Biblia wametumia neno hilo kuelezea muonekano wa kimwili na udhihirisho wa umuhimu wa Mungu wakati anapojitokeza yeye mwenyewe. Taswira hizo katika maono hayo ya Ezekieli zinafanana sana na kile kilichotokea wakati Mungu alipojitokeza juu ya mlima Sinai katika kitabu cha Kutoka. Maono hayo ya Ezekieli pia yanafanana sana na maelezo kuhusu uwepo wa Mungu juu ya sanduku la agano. Na hilo ndilo jambo la kushangaza sana kuhusu maono ya Ezekieli. Utukufu wa Mungu unafanya nini Babeli? Uwepo wake unapaswa kuwa juu ya sanduku la agano lililokuwa ndani ya hekalu la Yerusalemu. Na hivyo sehemu ya kwanza ya kitabu hiki inaanza kwa kuchunguza swali hilo, huku Ezekieli akianza kuishutumu Israeli kwa uasi. Kwanza, Mungu ananena na Ezekieli kutoka kwenye gari lenye kiti chake cha enzi na anamtuma kama nabii. Ezekieli anaagizwa kuishutumu Israeli kwa kuvunja makubaliano ya agano lake na Mungu kwa njia kadhaa. Waisraeli wamejitoa kufuata miungu mingine na wamekuwa wakiabudu sanamu, na hayo yote yamesababisha udhalimu wa kijamii uliokithiri pamoja na ukatili. Na kwa sababu ya hayo, Mungu anamteua Ezekieli kuwaonya Waisraeli. Shambulio la kwanza la Babeli lililosababisha Ezekieli kupelekwa uhamishoni litafuatiwa na lingine kama hilo, na Yerusalemu na hekalu lake vinakaribia kuharibiwa. Ezekieli anatumia maneno na maigizo ya kiishara kuwasilisha ujumbe wake. Ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza wa mtaani. Ezekieli alienda hadharani na kuanza kufanya vitendo vya ajabu sana ambavyo vilikuwa kama mifano ya ujumbe wake wa kinabii. Aliambiwa ajenge mfano mdogo wa mji wa Yerusalemu na kisha afanye igizo la shambulio dhidi ya mji huo. Na pia aliagizwa kunyoa nywele zake zote kisha azikatekate kwa upanga. Ishara ya ajabu zaidi aliyoigiza ni kutekeleza jukumu la yule mbuzi wa Azazeli katika siku ya upatanisho. Na alilala kwa upande mmoja kwa zaidi ya mwaka mmoja, akila chakula kilichopikwa kwa moto wa kinyesi cha ng'ombe kama ishara ya chakula kibaya ambacho Waisraeli watalazimika kula wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu. Na labda jambo la kuvunja moyo zaidi ni habari za kusikitisha ambazo Mungu alimpasha Ezekieli kwamba hakuna mtu atayemsikiliza. Israeli itamkataa Ezekieli kwa sababu ya moyo wao ulioasi na ulio mgumu. Na hiyo inatukumbusha maelezo ya Musa kuhusu Waisraeli baada ya uasi wao jangwani, alipotabiri kuwa siku moja uhamisho utatokea. Na Ezekieli alikuwa na bahati mbaya ya kushuhudia utimilifu wa yote hayo. Na hivyo Ezekieli aliyefedheheka anaanza kutekeleza jukumu lake. Na baada ya takribani mwaka mmoja anapata maono mengine. Maono hayo ni kuhusu hekalu. Anapelekwa katika ziara pepe ya hekalu na anaona kile kinachotokea huko yeye akiwa hayupo, na hali si nzuri. Katika baraza la nje mbele ya hekalu anaona sanamu kubwa, kisha anawaona wazee wa Israeli wakiabudu miungu mingine nje na ndani ya hekalu. Kisha anawaona wanawake wa Israeli wanaabudu mungu wa Babeli anayeitwa Tamuzi. Na maono hayo yanakamilika na gari la Mungu lenye utukufu lililobeba kiti chake cha enzi likipaa juu na kwenda mbali na hekalu. Linaondoka na kwenda mashariki likielekea Babeli. Na hivyo katika sura ya 11 tunaona ni kwa nini na ni kwa jinsi gani utukufu wa Mungu ulijitokeza kwa Ezekieli huko Babeli. Ibada ya sanamu ya Waisraeli na ukiukaji wao wa masharti ya agano ni vitendo wanavyofanya kwa wazi kabisa na kwa njia ya kuchukiza sana, kiasi kwamba Mungu ameondoka katika hekalu lake. Wamemfanya Mungu aondoke katika hekalu lake na kwa hivyo anaamua kuliharibu. Lakini Mungu hajawaacha watu wake, badala yake anaenda uhamishoni pamoja nao. Na hivyo mwishoni mwa maono hayo katika sura ya 11, Mungu anaahidi kwamba atawarudisha masalia ya Waisraeli katika nchi yao na atawabadilisha kwa kuondoa moyo wao wa jiwe na kuwapa moyo mpya laini wa nyama, ili waweze kumpenda na kumfuata Mungu wao kikweli baada ya hayo yote. Hiyo ni dalili ndogo ya matumaini na inatokomezwa haraka na uhalisia wa maangamizi yanayokuja. Lakini sura ya 11 ni sehemu muhimu ya mpito na inatusaidia kuelewa jinsi sehemu iliyosalia ya kitabu ilivyoundwa. Sehemu tatu zinazofuata ni matangazo ya hukumu ya Mungu. Kwanza dhidi ya Israeli, kisha dhidi ya mataifa yaliyoizunguka Israeli na kisha dhidi ya Yerusalemu yenyewe. Lakini baada ya hayo, hitimisho la matumaini la sura ya 11 linaelezewa kwa kina zaidi katika sehemu tatu za mwisho za kitabu. Kwanza matumaini kwa Israeli, kisha kwa mataifa na kisha kwa uumbaji wote. Sura ya 12 hadi ya 24 zinaangazia hukumu ya Mungu inayokuja dhidi ya Israeli. Na sura hizo ni mkusanyiko wa aina mbalimbali za mashairi na insha. Na hapa Ezekieli anaonyesha jinsi anavyopenda kutumia mifano na sitiari. Anaionyesha Israeli kama kijiti kilichoungua, kisicho na maana, na kama mke muasi, na kama simba hatari mwenye hasira kali anayetekwa, na kama dada wawili wa Asherati. Zote hizo ni taswira za vitendo vya Israeli visivyo na maana vya uasi na ibada ya sanamu ambavyo vitasababisha maangamizi yao. Katika sehemu hii, Ezekieli pia ni kama wakili. Anaanza kwa kuwasilisha hoja kwamba kwanza kabisa, kuangamizwa kwa Yerusalemu ni haki baada ya karne nyingi za kukiuka masharti ya agano. Anasema kwamba hata watu wenye haki zaidi ulimwenguni kama Nuhu au Danieli au Ayubu wangekuwa hai na wamuombe Mungu asiiadhibu Israeli, Mungu hangekubali maombi yao. Muda wa Israeli umekwisha. Na kwa hivyo wema wa Mungu unadai atekeleze haki dhidi ya kizazi hicho cha Israeli. Uhamisho hauwezi kuepukika. Israeli imefikia kiwango cha kutoweza kuokolewa. Kufuatia hayo, Ezekieli kwanza anaangazia mataifa yaliyo karibu zaidi na Israeli, na kisha mataifa mawili yenye nguvu katika eneo hilo, Misri na kisha Tiro. Israeli imeungana na mataifa hayo na kuchukua miungu yao na sanamu zao, na kwa hivyo Mungu anawashutumu wafalme wa Tiro na Misri kwa kujiona kwa kiburi kama miungu wanaojifafanulia maana ya mema na mabaya kwa msingi wa mtazamo wao wenyewe. Na Mungu anawawajibisha wafalme hao kwa kiburi chao na anatangaza kwamba atatumia Babeli kuwaangusha. Watakabiliwa na haki ya Mungu pamoja na watu wote wengine. Baada ya sehemu hizo zenye hisia kali, kuna simulizi fupi katika sura ya 33. Ezekieli anakutana na mkimbizi ambaye amewasili kutoka Yerusalemu na anampasha habari kwamba Babeli imeshambulia mji wa Yerusalemu. Mji umetekwa na hekalu limeharibiwa. Maonyo ya kuogofya ya Ezekieli yametimia. Lakini kumbuka mwisho wa sura ya 11, huo si mwisho wa kila kitu. Na hivyo katika video inayofuata tutaangazia maono mazito ya matumaini aliyopata Ezekieli. Lakini kwa sasa, hiyo ndiyo nusu ya kwanza ya kitabu cha Ezekieli.